أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wale wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tufahamu ya kwamba katika uhai wetu tunaoishi hapa duniani tupo kwenye mitihani ya kupimwa ni kipi ambacho tutakifanya ili tuende kulipwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo uhai wetu na umri wetu na maisha yetu ni yenye kuhesabiwa siku ya Kiyama. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, hadithi ambayo ni sahihi, imepokewa na al-Imamu Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kuhusu maswali ambayo ataulizwa mtu siku ya Kiyama. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukumbusha mapema? Ni kwa ajili ya kujiandalia majibu ya hayo maswali. Na hii ni rehma miongoni mwa rehma ambazo tumepewa sisi, ambazo tumefikishiwa kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo lile ambalo ni la kheri isipokuwa ametufahamisha, na hakuna jambo ambalo ni la shari isipokuwa ametutahadharisha nalo. Hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'in, an umrihi fima afnahu, wa an ilmihi ma amila bihi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an jismihi fima ablahu. Ndugu zangu, maswali haya ni magumu. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatonyanyua mtu nyayo zake mbili wakati wa kufufuliwa siku ya Kiyama mpaka aulizwe maswali manne. Na imekuja kwamba awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawma alqiyamati as-sala, kwamba jambo la kwanza ataulizwa mtu siku ya Kiyama ni swala. Kwa hiyo itakuwa maswali haya ni baada ya kuulizwa swala. Ukichukua riwaya zote mbili ni kwamba baada ya kuulizwa kuswali kwake, hayo ni maswali mengine, nao ni mazito zaidi kuliko mengine. Lakini kuna haya manne ambayo nayo ni mazito zaidi na yamekusanya umri wetu wote wa hapa duniani. Jambo la kwanza, Ataulizwa mtu an umrihi fima afnahu, kuhusu umri wake ameutumia vipi, ameumaliza vipi. Wa an ilmihi, na jambo la pili ataulizwa kuhusu ilmu yake, ma amila bihi, ameitumia vipi ilmu yake ambayo amepewa. Wa an malihi, na mali alopata, min aina iktasabahu, ameipata vipi, ameipata kwa njia gani. Wa fima anfaqahu, na ameitoa kwa njia gani. Mali na maswali mawili, umeipata vipi na umeitumia vipi. Wa an jismihi fima ablahu, na mwili wake huu wote aliopewa na Mwenyezi Mungu na neema na viungo vyote vilivyokuwemo katika mwili wake, ataulizwa amevimaliza katika jambo gani. Kwa hiyo haya ndio maisha yetu yote ambayo tunayo. Tusidhani kwamba tutakaa hivi tuondoke alafu tusiulizwe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi kweli mwanadamu anakaa akafikiria kwamba yeye ataachwa tu hivi hivi asiulizwe alichokifanya? Hakuna jibu. Jibu lake ni kwamba hatoachwa mwanadamu. Kwa hiyo kuna maswali ataulizwa kila jambo ambalo amelifanya. Na jambo la kwanza kabisa ni umri, ndugu zangu. Na umri ndio rasilimali, ndio msingi wa mambo yote katika maisha yetu. Umri ni kitu kikubwa sana. Sisi tumepishana, kila mtu amepewa umri wake, lakini umri utakavyozidi katika ummati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ukizidi utafika miaka 100. Wanaweza, wapo watu mpaka leo wanaishi na miaka 100, wapo. Lakini kuna wanaoishia miaka 10, 20, 30, 40, 50, 60. Huu wote ni umri. Lakini umri ambao utaanza kuhesabiwa ni kuanzia pale mtu amebaligh, pale amekuwa ni mukallaf tayari, anaulizwa, anaandikiwa thawabu, anaandikiwa madhambi. Kwa hiyo kwa umri wa saizi ni kuanzia miaka 15 kwa wale ambao ni baligh yao inaanzia hapo. Kwa hiyo kuanzia miaka 15, kama ushavuka una miaka 15 na siku moja, tayari kuna maswali yataulizwa siku ya Kiyama kuhusu hii siku moja ambayo ulipewa, umeitumia vipi? Leo ndugu zangu, hakuna kitu ambacho tunachokichezea sisi kama umri. Na ukizungumzia umri ni siku. Ukizungumzia umri ni siku, kama alivyosema Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, anasema yabna Adam innaka ayyamun majmu'atun, e mwanadamu, jua kwamba wewe ni siku tu zimechanganywa, zimewekwa kitu kimoja. Fa in madha yawmun madha ba'duka, yani ukiondoka siku yako moja ikiondoka, basi sehemu yako ya wewe imeondoka. Wa in madha ba'duka madha kulluka, na ikiondoka sehemu yako wewe ya mwili, basi ujue na wewe mwenyewe pia ushaondoka tayari. Kwa hiyo ikiondoka sekunde moja katika umri wako, tayari na wewe katika mwili wako ushapungukiwa. Ufahamu hivyo kwamba usije ukakaa kama tunavyofanya sasa hivi, mazoea tumezoea, watu wanafanya birthday, yani anasherehekea amekamilisha miaka fulani, amemaliza mwaka fulani, amemaliza, mpaka mtu anafika miaka 70 bado anasherehekea tu yeye. Yani ahesabu kwamba kila akivuka basi huku kwake kumepungua sehemu kubwa sana. Kwa hiyo umebakisha ngapi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hujui. Wewe unafurahi tu kwamba nimekamilisha miaka 40, nimekamilisha miaka 30.
Nimekamilisha miaka 25, nina miaka 20, unafurahi. Lakini hizi ni sehemu zote zitaenda kuulizwa. Ndugu zangu, tunachezea umri wetu vibaya sana. Leo ukipiga mahesabu ni wakati gani unaotumia katika mambo ya kheri na ni wakati gani unaotumia katika mambo ya shari, utakuta umri uko kwenye shari zaidi. Umri uko sehemu za shari zaidi. Na kila tukizidi kuishi katika dunia hii tunajikuta tunaletewa vitu vya kumaliza umri bila ya sababu. Leo watu wanakesha kwenye ma TV, watu wanakesha kwenye masimu. Mtu anaweza kakaa na simu yake usiku kucha, anachokiangalia kwenye simu hakuna la Mwenyezi Mungu wala la Mtume. Usiku mzima unamalizika, hajafanya jambo lolote la kheri, na asubuhi inampita. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivi, ndugu yangu, ujue unaingiza deni kubwa katika umri wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Hivi nyinyi mnafikiria kwamba mmeumbwa kimchezo tu, muje mufanye mnavyotaka, mcheze, mfanye maigizo, alafu hamtorudi tena kwa Mwenyezi Mungu? Jibu lake hapana. Hatukuumbwa kimchezo. Zile nyakati ambazo tunazimaliza sisi katika mambo ya kipuuzi, basi zitahesabiwa nyakati zote zile. Leo tumegeuza ibada ni wakati wa swala tu basi. Yaani mtu akiwa ndani ya msikiti zile dakika 15 zake kama zitatimia, ndio yuko 100% kwenye ibada. Na pia unaweza ukamkuta mtu yuko ndani ya swala pia hayupo kwenye swala. Kwani ni wangapi ambao amekaa kwenye kusoma Suratul Fatiha anasoma tahiyatu na amekazana kabisa? Wewe unashangaa, sisi tuko kwenye kiamu tumesimama sote, mtu anaminyana na atahiyatu atahiyatu hayupo, yani haelewi, yani kwamba hapa mimi niko kwenye swala tayari. Nini jambo limemshughulisha kabisa kwenye shughuli zake, mabiashara yake, mpaka tahiyatu ya kwenye tashahudi kule chini anaileta huku kwenye kusimama. Hiyo ndio swala na ndio anahesabu yuko kwenye ibada kipindi hicho. Je, akitoka hapo anahesabika amefanya nini? Hatuna muda wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna muda hata wa kusoma Qur'ani hata kurasa moja. Leo ni Ijumaa, tunaambiwa ni sunna kubwa kusoma Suratul Kahf. Ni wangapi wamepata katika hiyo Suratul Kahf? Ni wangapi wamepata? Basi unaweza ukajikuta mpaka saa hii mtu, kuna watu hawajapata, lakini kilichomshughulisha hakuna kitu cha maana, ila anashughulishwa na mambo ya kipuuzi. Maanake hata sio dunia ambayo labda anatafuta riziki anafanya, ni upuuzi mtupu. Pengine anaperuzi tu habari za michezo, anasoma gazeti ile, akimaliza ashike hili, akimaliza ashike hili, mpaka muda wake umemalizika. Kwa hiyo huu wakati ambao tunauchezea tutaenda kuulizwa siku ya Kiyama. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atahesabu katika kila muda. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kila unachokifanya katika muda wako unaotumia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atauhesabu. Atauhesabu, na kila chembe ya kheri atakulipa na kila chembe ya shari atakulipa. Kwa hiyo ndugu zangu, huu muda tuutumie vizuri. Leo utakuta ni kitu cha ajabu ambacho nakikuta kwenye misikiti mingi katika siku ya Ijumaa. Kwenye khutba watu wanalala. Yaani kachoka usiku hakulala, na asubuhi kaenda kwenye shughuli zake, eti ule muda wa kupumzika ameufanya huu wa kwenye khutba sasa. Yaani khutba inaanza mpaka inaisha, mwenyewe ndo amepata zile nusu saa, ndo alhamdulillah kidogo nimepumzika. Huu ni upuuzi. Hii ni laghu. Waman lagha fala jum'ata lahu, Wewe ukifanya upuuzi kwenye Ijumaa huna Ijumaa. Leo wewe umekosa wakati wa kulala, wautumia huu wa kwenye khutba ya Ijumaa pia, yaani huna muda. Na ndivyo umri ulivyo na wakati. Wewe hebu jiangalie, kuanzia asubuhi umefanya nini cha maana? Umeisha tayari. Ukitoka hapo unakuta usiku umeingia. Ukifanya hivi wiki imeisha. Ukifanya mwezi mara mwaka huu hujafanya chochote. Sasa unatumia sasa mpaka zile nyakati za kheri za kumtaja Allah pia unazitumia sasa, unazitumia ovyo. Sasa unaenda kulala kwenye khutba ya Ijumaa, mwingine unkuta kwenye swala amelala. Yaani yuko kwenye tahiyatu, watu washatoa salamu alaykum, hatoi, yuko ndani ya usingizi mzito ndani ya swala. Nini? Amekesha usiku kucha katika mambo ya kipuuzi. Kwa hiyo ndugu zangu, huu umri ni thamani yetu, hii ni hazina yetu. Utakuja utamani huu umri siku uongezewe japo dakika moja, na Allah hata uongezea, kama Allah anavyosimulia, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wala Mwenyezi Mungu hatochelewesha muda ukija wa mauti, hatochelewesha. Kwa wewe utumie vibaya, lakini muda unakusubiri, muda haukusubiri. Unaenda na utaenda kuulizwa kuhusu muda wako. Kwa hiyo hili ni jambo la kuliangalia sana ndugu zangu. Umri unaenda unaisha. Kuna mtu ametumia umri wake mpaka amefika miaka 70. Ukimuuliza umefanya nini la maana, hawezi kukuhadithia, hawezi kukuambia nimefanya kitu gani. Hamna kitu cha maana alichokifanya. Kwa hiyo tujaribu kuutumia vizuri. Kwa wale ambao ni vijana, ndio wanakuwa sasa hivi, ndio wanabaleghe sasa hivi, jitahidini kuutumia huu umri vizuri, kwa sababu ujana wako ukiuchafua sasa hivi utakwenda ujutia kwenye uzee. Kuna watu wanatamani warudi kuwa vijana sasa hivi, wanatamani warudi kuwa vijana sasa hivi na hawawezi. Mtu hawezi kuswali kwa kusimama kama wenzake, anakuja kwenye kiti anakaa kwenye kiti sasa hivi. Mtu hawezi kuamka usiku kuswali, umri umemchosha, hawezi tena. Hawezi kufunga. Ramadhani inakuja mpaka inatoka, anatamani afunge, hafungi, hawezi. Sasa sisi au nyinyi vijana, manake hata mimi pia nishavuka kitambo huko, nyinyi ambao mnakuwa sasa hivi, nyinyi watoto wa shule, kuanzia baleghe yenu ilindeni vizuri. Na ukiulinda vizuri umri wako utakulinda ukiwa mzee. Leo kuna baadhi ya wazee ukiwaona wana miaka 80, lakini huwezi kumlinganisha na kijana wa miaka 25 aliyokuwepo sasa hivi. Unamkuta kijana amechakaa. Kuna kijana ambaye unamkuta sasa hivi ana mvi kibao, amechoka, ana miaka 25, 30, na unaweza ukamkuta mtu ana miaka 60, 70 hana hata mvi, ni kijana kabisa mzee, lakini ni kijana. Kwa nini? Ameutumia umri wake vizuri. Kwa hiyo hii ni hazina yenu. Ukijitia sasa hivi unataka kila jambo ulifanye, kila jambo ulifanye, ujue unajichosha. Ni kama mashine ile, ikifanya kazi sana mwisho itanoki. Kwa hiyo vijana ambao mpo kwenye umri mzuri, fanyeni ibada sana kwa wakati huu. Utakuja kutamani siku ufunge sunna huwezi, ufunge Ramadhani huwezi, uswali usiku huwezi, huwezi kufanya lolote. Na ndio maana unakuta baadhi ya ibada zimeunganishwa na uwezo, kama hija, uwezo wake ni wa mali na nguvu lazima pia iwepo. Leo kitu cha ajabu, unaweza kukuta watu ni vijana wana mali, wanaweza kwenda hija, akwambia subiri mpaka nikiwa mzee sasa nishamaliza mambo yangu ndio niende hija. Sasa nenda hija uone kama utaifaidi na uzee wako. Ule mchaka mchaka tu wa kuzunguka pale Al-Kaaba, kwenda Marwa, Safa na Marwa, uende Mina, uende Muzdalifa, uende Arafa, utoke Arafa uende Maka, ni kwa miguu kote huko, enda kwa miguu. Yale magari ukiyaona ni msururu tu wa magari, hayaendi popote yale. Sasa kama hukwenda hija na ujana, basi kwenye uzee hutoifaidi hija yako. Bali leo tuwaona kuna watu ni wazee na wana uwezo na pesa, lakini wanahijiwa.
Yaani mtu anahijiwa na yuko hai, ana hela, lakini hakuwahi kwenda kwa wakati wake, ni kijana. Sasa anatoa pesa ampe mtu akamfanyia hija hali ya kuwa yeye yuko hai. Hii ni hija na ni ibada ambayo ina mbadala, unaweza ukafanywa na mtu mwingine. Je, swala? Je, swaumu? Huwezi kumfungia mtu, huwezi kumsalia mtu. Kwa hiyo ni wakati huu kuutumia vizuri. Kwa hiyo umri, ndugu zangu, umri sio kitu cha kukichezea. Yaani katika vitu vyote ukubali mtu akuchezee, lakini asikuchezee umri wako. Na umri wako ni wakati wako. Usipoteze muda. Mtu usikubali kabisa akakupotezea muda wako katika umri wetu huu tulionao. Siku zinavyokimbia namna hii, wiki inavyokwenda, mwezi unavyokwenda, tayari unaweza ukajikuta wewe una miaka 70 na washangaa imefikaje miaka 70. Weka ujiulize tangu umezaliwa mpaka sasa hivi, hebu si unaona kama siku moja tu. Unaona kama siku moja tu. Na muulize mtu mwenye miaka 70 au 80, ataona kama ni jana na leo pia vile vile. Kwa hiyo umri, ndugu zangu, ni kitu muhimu sana. Jambo la pili, wa an ilmihi ma amila bihi. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu atamuuliza mtu kuhusu ilmu yake, ameifanyaje ilmu yake. Na tukizungumzia ilmu, haimaanishi mpaka mtu awe mwanachuoni mkubwa sana au amesoma ilmu nyingi sana. Elimu ni kile ulichopewa wewe katika ujuzi ambao Mwenyezi Mungu amekupa. Japokuwa ilmu zinapishana, wa fauka kulli dhi ilmin alim, kila mwenye elimu kuna ambaye elimu yake imemzidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kila elimu ikiwa juu zaidi na wewe anakupa daraja zaidi. Hiyo iko hivyo kwamba hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanafanana wale watu ambao wanajua na wale ambao hawajui? Wanapishana. Lakini haiwezekani msikiti mzima huu eti iwe wote ni majahili isipokuwa mashehe wawili watatu. Hiyo haipo namna hiyo. Lazima kuna vitu unavijua wewe. Hivi wewe hujui kama pombe ni haramu? Wewe hujui kama bangi ni haramu? Wewe hujui kama sigara ni haramu? Hujui? Katika karne yetu hii ya leo, wewe hujui sigara ni haramu na unavuta, na wanaokunywa pombe wanakunywa, na wanaovuta bangi wanavuta, na hali ya kuwa wanajua. Sasa utaulizwa, hivi wewe hii elimu uliopewa na Mwenyezi Mungu kujua hii ni haramu na hii ni halali, umeitumia vipi? Kama unaitumia vizuri, basi ahlan wa sahlan, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabu vizuri. Lakini kama unaitumia vibaya, basi bado maswali yatakuwa ni magumu na hali itakuwa ni mbaya zaidi. Ndugu zangu, sisi tunafanya vitu vingi vibaya hali ya kuwa tunajua vingi tunajua. Mfano mzuri, jana kuna kijana mmoja nimekutana naye anavuta sigara. Nikamtania, nikamfanyia kama na mimi naitaka ile sigara, nikamfanyia hivi kama vile wanavyofanyiana wenyewe. Alivyoniona mimi hadhi yangu, na akasema, shekhe wewe hii haikufai wewe. Nikamwambia, mbona wewe imekufaa? Asema, mimi wewe niache tu. Nikamwambia sikuachi mpaka uniambie wewe unapata faida gani, mimi hiyo nisiipate hiyo faida. Shekhe, hii ni haramu. Haramu eh? Wajua kama ni haramu, lakini baada ya haramu, lakini wajua kama ina madhara. Sema hiyo najua pia. Sasa nikamwambia, wewe shilingi 100 yako moja au 100 ngapi unazozitumia kuharibu katika nafsi yako wewe mwenyewe, na hali ya kuwa unajua. Hivi hii ataka ushekhe mpaka umesoma umefikia daraja gani kujua kama sigara ni haramu au pombe ni haramu au bangi ni haramu au unga ni haramu au mihadarati kwa ujumla ni, au zinaa ni haramu? Alafu likitokea jambo la kielimu, mashekhe wanatupoteza bwana. Hawa mashekhe hao ndio kwanza watatiwa motoni. Hivi wewe hayo mashekhe ndio waliokuambia uzini? Ndio waliokuambia unywe pombe? Ndio waliokuambia uvute bangi? Lakini ikija masala ya mashekhe, huu mwezi huu, mara leo mara kesho, mambo ya mwezi, hao ndio wanafiki wakubwa. Wewe pia utaulizwa kuhusu ilmu ulionayo. Hii ni ilmu pia. Ilmu ni ilmu yoyote ile aliyokupa Mwenyezi Mungu, basi ujue utaulizwa siku ya Kiyama. Lakini ilmu yenye sharaf, ilmu yenye hishma ni ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ilmu ambayo itakusaidia wewe Kukuokoa na adhabu siku ya Kiyama. Na ndio ile ambayo alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia jambo la kheri, basi humfahamisha dini yake. Kwa sababu ukishapata ilmu ya dini, basi mambo mengine yote yatakaa vizuri na utajua sheria zote katika ulimwengu. Ilmu yako ya dini itakuongoza. Kwa hiyo wewe mwenye ilmu usije ukaona kwamba mpaka we shekhe fulani ndio hawa mashekhe ndio watakwenda kuulizwa, hawa ndio kuni za moto. Hapana, sote tutaenda kuulizwa kwa kile ambacho tumekijua. Kisha asema wa an malihi min aina iktasabahu, na utaulizwa kuhusu mali umeipata vipi. Mali, tukizungumza mali pia watu wanachukulia Bakhresa labda sijui Mo sijui nani, hawa matajiri wakubwa ndio hawa wataenda kuulizwa. Mali ni kile ulichokimiliki wewe. Hata kama una shilingi 100 hapo mfukoni utaenda kuulizwa, hiyo ni mali yako wewe. Hata kama una 200, hata kama una 1000, hata una kama 10,000, hiyo ni mali tayari wewe umeshaipata. Utaulizwa umeipata vipi. Kwa hiyo tujitahidi katika kutafuta, tutafute vilivyokuwa vya halali. Tuhangaike kutafuta vitu vya halali, tusilale kwenye mabaraza, tusikae kwenye misikiti tu hivi hatutoki kutafuta riziki, tutafute. Na wallahi billahi, mimi nawaambia ndugu zangu, riziki za halali ziko nyingi sana, ila sisi ndio tunachagua kazi za kufanya. Lakini kama wataka riziki yako ya kupeleka mkono mdomoni ya halali, mbona kazi ziko nyingi sana? Lakini wewe unaona kwamba mimi nikifanya kazi fulani watu wataniona vipi mimi bwana? Yaani mimi bwana, mimi nifanye kazi ile bwana. Lakini mwenzako anakuja kutoka huko milimani aifanya, baada ya siku kanunua kiwanja, kajenga nyumba, wewe uko hapo hapo. Mimi ni mimi bwana, mimi nitafanyaje kazi hizi mimi? Watu wasukuma mikokoteni, watu wauza karanga, watu wauza machungwa, wewe uko hapa hapa na wewe ndio mteja wao. Watu wajenga majumba, waoa wake wawili watatu, wewe upo wasema mimi sina hela ya kuoa, mimi maskini tu. Kazi zipo za halali zipo. Kwa hiyo tafuta kilichokuwa cha halali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku, kama alivyosema Umar bin al-Khattab. Hadithi ambayo imepokea Umar bin al-Khattab anasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Lau kama mnamtegemea Mwenyezi Mungu kikweli kabisa, basi Mwenyezi Mungu atawaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Wanatoka kwenye matundu, hawana kitu tumboni, lakini wanarudi wameshiba, na kama ana makinda yake atayalisha yatashiba. Lakini lazima utoke, lakini unapotoka utafute njia iliyokuwa ya halali. Kisha swali la pili kwenye mali, fima anfaqahu, ameitumia vipi ile mali yake? Umeipata, iwe ni ya halali iwe ni ya haramu, sasa unaitumia vipi? Kilichokuwa kibaya zaidi, kuna watu wanatafuta mali kwa halali kabisa, lakini wanaitumia kwa njia ya haramu. Amepata tabu, amelima, amepanda minazi, amesukuma mkokoteni, alafu anaenda kunywa pombe, anaenda kuhonga wanawake, na ameipatia shida ya halali kabisa, jasho lake kabisa, lakini anaitumia katika njia ambayo ni ya haramu. Kwa hiyo hawa wote wataenda kuulizwa kuhusu hizi mali. Leo ndugu zangu, sisi tunahangaika kutafuta pesa usiku na mchana, alafu pesa hizo unakuja kuziacha. Ukishaziacha ni nyingi, sio kidogo, ni nyingi. Umeacha nyumba nyingi, mashamba, wewe unaondoka, alafu wewe wawachia watu wanatumia zile pesa, wewe ndio enda kuulizwa kule sasa. Lakini ukikaa hapa unafikiria hivi, mimi nitaacha nini duniani? Tena mtu akishapata kijijumba kidogo ashahamia hapo, hata hajakimaliza vizuri, anafurahi kweli kweli, uf, alhamdulillah, na mimi nimepata kibanda changu na mimi. Yaani umepata kibanda chako, kumbe wewe ndo waondoka sasa. Ni wangapi banu wa masakanu, Wamejenga majumba mazuri, yalipotimia kuwa mazuri, ataka kuingia anaingizwa ni maiti, au hakuingia kabisa katika jumba ile. Anaachia watu wanatumia, yeye ndo anaenda kuulizwa kila shilingi aliyoipata na kila aliyoitumia. Kwa hiyo mali, ndugu zangu, ina mtihani mkubwa sana. Mali ina mtihani mkubwa sana. Sisi tunahangaika kutafuta mali, lakini sisi tujue kwamba tutaenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokewa na Ahmad na Tirmidhi, ambayo imesahihishwa na Albani rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatun uqsimu billahi alayhinna wa uhadithukum hadithan fahfadhuhu, mambo matatu na apa kwa Mwenyezi Mungu na nawaelezea ni hadithi, ihifadhini vizuri. Ma naqasa malu abdin min sadaqatin, ajue mtu kwamba mali hii akitoa sadaka haitopungua. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale wanaona wakitoa kwenye mali zao wanapunguza, basi Mtume anasema haijapunguza mali ya mtu, yani kwenye kutoa sadaka. Wama dhulima abdun madhlamatan fasabara alaiha illa zadahu Allahu izzan, na mtu atakapodhulumiwa kitu na mtu au na watu akasubiri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongezea cheo. Wala fataha abdun baba mas'ala, wala mtu hatofungua mlango wa kuombaomba, anaombaomba watu, illa fataha Allahu alayhi baba faqri, Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa ufakiri, atakuwa fakiri mkubwa sana, kwa sababu hataki kufanya kazi, yeye anaombaomba tu. Leo akiamka anaomba, kesho anaomba, kesho anaomba. Mwenyezi Mungu anamfanya fakiri mkubwa. Wa uhadithukum hadithan, na nawapa hadithi nyingine, fahfadhuhu, ihifadhini hadithi hii. Innama hadhihi dunya liarba'atin, jueni kwamba hii dunia ina watu aina nne. Abdun razakahu Allahu malan wa ilman, kuna mtu ambaye ameruzukiwa mali na elimu vyote kwa pamoja. Fahuwa yattaqi fi malihi rabbahu, anamwogopa Mwenyezi Mungu kwenye mali yake. Wayasilu bihi rahimahu, na anaunga kizazi, anawasaidia wenzake katika mali yake. Wayalamu lillahi fihi haqqan, na anajua kwamba mali yangu hii nina haki kwa Mwenyezi Mungu. Fahadha bi afdalil manazil, huyu ana manzila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa abdun razakahu Allahu ilman wa lam yarzuquhu malan, na mtu ameruzukiwa elimu akajua hii ni haramu, hii ni halali, lakini hakupewa mali. Fahuwa sadiqun fi niyya, lakini ana nia nzuri sana. Fahuwa sadiqun fi niyya, na yeye ana nia nzuri lillahi, kwa Mwenyezi Mungu. Yaqulu, anasema lau anna li malan, lau na mimi ningepewa hiyo pesa na mimi la amiltu fihi biamali fulani, ningefanya kama fulani anavyojenga misikiti na kusaidia mayatima na kutoa sadaka, na mimi ningekuwa kama vile. Fahuwa biniyatihi faajruhuma sawa, hawa huyu itakuwa kwa nia yake, na huyu mwenye mali aliyetoa mali zake wako sawa sawa katika malipo, kwa ile nia yake nzuri ya kutaka kufanya jambo lakini hana uwezo, lakini ana hamu kwamba na mimi nifanye, lakini hana uwezo. Kisha akasema wa abdun razakahu Allahu malan walam yarzuquhu ilman, na kuna mtu ambaye ameruzukiwa mali lakini hakupata fahamu. Fahuwa yakhbitu fi malihi bighairi ilmin, na akaitumia mali yake kwa ujinga ujinga. Wala yattaqi fihi rabbahu, na wala hamuogopi Mwenyezi Mungu kwenye mali yake, anatumia kwa mambo ya haramu, ya uzinifu, ya mapombe, kudhamini mambo ya haramu. Wala yasilu bihi rahimahu, lakini hawapi hata maskini ndugu zake kuwaunga mkono na kuwasaidia. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, na hajui kama hii mali ni haki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, atakwenda kuulizwa. Fahadha bi akhbathil manazil, huyu basi ni mtu mmoja mbaya sana. Huyu ni mtu mmoja mbaya sana. Ana mali lakini anaitumia kwa njia ambayo ni ya haramu. Wa abdun, na mtu mwingine wa nne sasa, lam yarzuquhu Allahu malan, hakupewa pesa, wala ilmun wala ilman, wala hakupewa elimu yoyote, yeye yupo yupo tu, hana elimu wala hana pesa. Fahuwa yaqulu, Lakini na yeye anasema lau anna li malan, lau ningepata pesa mimi, la amiltu biamali fulani, ningelewa mimi kama yule jamaa, ningezini mimi wewe, eh? Ndio anasema ningekuwa na pesa ningelewa tilatila, ningekuwa na hela ningelewa tilatila, sina tu. Basi Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahuwa biniyatihi wa wizruhuma sawa, huyu naye ni sawa sawa na yule mlevi mwenye pesa akatumia vibaya, kwa sababu huyu anaelekea pia nia yake sio nzuri. Kwa hiyo hii ndio mambo ya pesa, ndugu zangu, tuzitumie vizuri, tuangalie haki katika pesa hizi, tumezitumia vipi, na tutaenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, na wahusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kujihusia nafsi yangu. Muda hautoshi na mambo ni mengi haya, hatuwezi kuyamaliza. Inshallah kwenye hutuba nyingine tutakuja kumalizia haya mengine, ila tukamilishe tu katika haya mambo ya pesa, kwa sababu pesa ndio sabuni ya roho. Bila ya pesa hatuwezi kuishi. Pesa ndio inaosema, pesa inampa mtu heshima, pesa ndio inamfanya mtu akadharauliwa katika jamii. Na ndio maana watu wanaingia kwenye mambo ya haramu, wanachukua pesa za watu, wanadhulumu mali za watu, wanaingia kwenye mikopo ya haramu, ili mradi na yeye aonekane ana pesa apate heshima fulani. Lakini tufahamu hii ni pambo dogo sana, ni pambo dogo sana. Mwisho utakuja kufa siku ya Kiyama, utakwenda kuulizwa kuhusu hizi pesa. Sasa kuna watu tayari hivi tunavyozungumza wana pesa, lakini ni za njia za haramu. Ameshadhulumu, amemnyang'anya mtu tayari, na pengine mtu mwenyewe keshakufa, ana pesa zake, amemdhulumu mtu. Kuna watu tayari washachukua mikopo ya haramu ya riba, tayari wanayo sasa hivi, ndio maisha yanaenda hivyo. Watafanyaje hawa watu? Na anataka kujitoa katika hii dhima, ashaelewa kwamba hii ni haramu. Sasa nafanyaje mimi ya Rabbi? Ndugu zangu, njia ipo, kwa sababu usije ukawa umetafuta pesa kwa haramu ukasema hii ni haramu ziende tu kwenye haramu. Hapana, sababu kuna maswali ya kuulizwa, umezitumia vipi, hata kama ni za haramu, hata kama ni za haramu. Isiwe kuwa ni za haramu basi ukatumia, maana yake utakuwa umefanya makosa mara mbili. Umetafuta kwa haramu alafu umetumia kwa haramu. Tafuta njia ya kuzisafisha hizi pesa. Utatumia njia gani? Wanazuoni wanaelezea kwamba kama umechukua pesa ya mtu kwa njia ya haramu binafsi, yani umemchukulia mtu, umemkwapulia wewe unavyojua wewe yani, basi njia ya kujitakasa na hiyo pesa ni kumrudishia tu mwenyewe. Tafuta njia ya kumrudishia mwenyewe. Kama ulichukua chochote katika pesa yake, kama yuko hai mtafute umrudishie, na kama amekufa tafuta warithi wake uwape, na kama hujui pa kupeleka, fanya jambo la kheri, fanya sadaka, alafu nuie kwamba hii ni ya fulani, pesa yake ya Rabbi, na Allah ataipokea sadaka hiyo, na atajua huko alipo kwamba hii sadaka inatoka kwa ndugu yangu, alinichukulia pesa zangu, mimi na yeye tayari ugomvi wetu ushakwisha, kama ni mali ya namna hiyo. Lakini kama umechuma kwa njia ambazo pesa ambazo vitu vyenyewe ni vya haramu, kama pombe au madawa ya kulevya au bangi umeuza au kitu chochote, ukapata zile pesa, basi sasa ushajua kuwa ni haramu, namna ya kujitakasa nazo, achana na hiyo biashara, achana nayo, tubu kwa Mwenyezi Mungu, na hiyo pesa itageuka haraka kuwa ni mali ya halali, alafu itumie katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa fanya kheri nyingi. Sasa hiyo ndio tumeambiwa na wanazuoni wetu.
Lakini kama ni mikopo ya riba, sasa tayari ushachukua riba na ndio unaanza kuendelea na maisha yako na wajua kabisa ni haramu. Sasa na mimi ya Rabbi nifanyeje? Pia njia ipo, rudi kwa Mwenyezi Mungu, muombe msamaha, alafu usichukue tena riba, usifanye tena biashara hiyo, achana nayo. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman jaahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, yule ambaye imemjia mawaidha ya uharamu wa riba na akaelewa kwamba kweli, na unaambiwa riba iliyokuwa ile ndogo kabisa, ile ndogo kabisa ambayo masharti yake ni nafuu, mfano milioni 50 riba yake ni shilingi 1 tu, sijui tunaelewana? Yaani milioni 50 urudishe milioni 1 na shilingi, ndio riba yake. Ni sawa sawa na kumzini mama yako mzazi aliyokuzaa, dhambi yake. Sasa ushafahamu hiki kitu, namna ya kujinasua, achana na hiyo biashara tena. We utakufa ndugu yangu, utaenda kuulizwa, we utaziacha hizi pesa, si zako tena. Za kwako ni zile ulizozitumia, hizi unaachia watu, maswali utaulizwa wewe kisha. Kuachana na hii biashara. Kwa hivi ndio namna ya kujinasua katika maisha yetu, na hutuba yetu itaishia hapa kwa sababu ndio msingi wa maisha tulionayo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika latif. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa waj'alna min ar-rashidin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.